Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kama ulikuwa pamoja nasi jana, tulisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, na kuna jambo ambalo tuliweza kujifunza hapo jana kwamba kunaye Mungu mbinguni ambaye anaweza akabadilisha hali, Mungu ambaye anaweza akabadilisha hata majina yetu, Mungu ambaye anaweza akatubadilisha, hali ambazo tulikuwa tunaona kama si hali, tunaye Mungu ambaye anaweza akabadilisha. Kwa hivyo karibu tupate kuendeleza zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati tusome pale tulisoma hapo jana, ila tujifunze jambo tofauti. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ama kwa wale ambao ni wazungu ni First Chronicles, First Chronicles sura yake ya 4 mstari wake wa 9 na 10. Ruhusu tusome pale mara tena ila tujifunze jambo lingine tofauti, au sio? Maandiko yanasema hivi: kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabesi, aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Mama yake alimpa jina Yabesi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Lakini Yabesi alimwomba Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize. Naye Mungu akamjalia yale aliyoyaomba. Na tutambua hapo jana kwamba ni kitu tu ambacho ni yale aliyoyaomba ndiyo alipata kujaliwa. Kile hakuombea hakupewa. Naam, napoangalia katika andiko hili asubuhi ya leo, nikawa natafakari tu jambo tofauti kulihusu, kwamba kama Mungu alimjalia kile ambacho aliomba, then ni makosa mangapi ambayo wengi wetu wao tunafanya? We feel, sijui kama ndio njia moja ambayo wao tuna feel kwamba we are humbling ourselves, tunajinyenyekeza, sijui. Tunapoenda kusali, wakati mwingi tunafanya makosa mengi, wakati mwingi tunakosea tu. Nafika mahali, niruhusu tu nitumie mfano mmoja ambao wengi huwa tunafanya. Of course, si dhambi, sijasema hiyo ni dhambi, lakini wakati mwingine unapata kwamba ni jambo ambalo kidogo, naam, watu wanapoenda kufanya harusi, mimi nina pete pia ambayo nilivalishwa siku ya harusi, bado nayo. Naam, wanapoenda kufanya harusi si makosa, maana ni vizuri pia, hujui maroho ambazo zinaambatana nayo wakati ulipo pahali ambapo ulinunua ilikuwa na yepi. Kuna watu huombea pete. Naam, unapata mtu anaombea pete. Swali ambalo najiuliza, hiyo pete ikipotea, kwa sababu mmeombea ndoa mkitumia pete, ikipotea, sema kwamba ni dhambi, si dhambi, lakini mara nyingi nahisi ni vema kando na kuombea hiyo pete, tusiombee pete peke yake, lakini tuombee pia wale wanandoa. Maana hiyo pete mama anaweza akachukua akiweka pale kwa meza, akiosha vyombo kidogo kidogo, yanguka kwa dustbin na ipotele pote. Kwa hiyo basi kuna uwezekano ikapotea. Je, ikipotea ndoa imeisha? Je, ikipotea basi ulinzi wa Mungu umeenda? Hamna. Twafika mahali unaombea nyumba. Nyumba hiyo inaweza ikasombwa na, of course unaiombea, unasahau. Sisemi kwamba ni vibaya kuombea nyumba. Unafika mahali unaombea kitu, unasahau kuombea huyo mwenye kitu na kushukuru aliyekupa hiyo kitu. Kwa hivyo we focus most, that is what I want you to understand and get me right. Si vibaya kuombea nyumba, si vibaya kuombea shamba, si vibaya kuombea gari, si vibaya kuombea chochote kile. But issue hapa ni kwamba please, as you pray for that thing, pia ombea mwenye hicho kitu. Nataka tuviweke vyote kwa pamoja, maana twaomba upande mmoja na tunasahau upande mwingine. Waomba ukifunika gari kwa damu ya Yesu Kristo, lakini wasahau yule ambaye atakuwa anatumia gari lenyewe. Maana hata nikitumia gari hilo liwe liko sawa, nahitaji pia kuwa na afya njema, nahitaji. Kwa hivyo in short ni kwamba katika yote Mungu atupe hekima tuweze kuomba fully, maana makosa wengi twafanya, twafika mahala ambapo twaombea vitu na tunasahau these two components, mwenye hicho kitu na mwenye alikupa hicho kitu. Tunasahau kumshukuru Mungu maana ndiye amekupa. Na hivyo basi tuangalia tu, tunakuwa so shallow, na hapo basi ndipo wengi twakosea.
Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji, maana wakati ambapo utasahau, unakumbuka mara si moja nimekwambia hadithi ama ushuhuda kuhusu wale ambao waliambiwa, mabinti ambao waliambiwa na shosho yao, endeni na Mungu, wakamwambia ai, hata gari imejaa, hata Mungu mwenyewe unless akae kwa boot. Na finally wakapata ajali, na hiyo boot ilikuwa na mayai wote, gari likabondeka huku mbele, lakini boot peke yake ilibaki intact, kuashiria kwamba basi Mungu alikaa hapa akalinda boot. Mayai yalikuwa kwa boot, hakuna hata moja lilicrack, yalikuwa ako safe, lakini gari limebondeka kuanzia mbele mpaka ukitia nyuma, limebondeka, ilikuwa ni head on ama liingia kwa ukuta. Kwa hivyo kila mmoja nakwambia mpendwa msikilizaji, wacha Mungu tu, yaani tusisahau, tusiombe vitu tu tukisahau Mungu. Hao walimsahau Mungu, wanaenda sherehe, wanaenda party, wanaenda happy, wakaona huyu Mungu hatumhitaji unless kama nataka Mungu, kama uko na haja kwenda na sisi, kaa kwa buti. Sikia vile watu wanafanya mzaha, na huo mzaha uligharimu maisha ya karibu wote ambao walikuwa kwenye gari hilo. Pendwa msikilizaji, popote pale ulipo, na kusihi asubuhi ya leo kwamba katika yote wacha tuwe watu wa kuomba. Namba 2, shukuru Mungu kila ametupa kwanza, tuombee wale ambao ni wenye hizo vitu, alafu tuombee hizo vitu na Mungu atatujalia. Ukiombea nyumba na usahau yule mwenye ataka kwa hiyo nyumba. Ukiombea gari na usahau yule mwenye atakuwa anaendesha hilo gari na kutumia hilo gari. Ukiombea pete na usahau wenye ndoa ama wanandoa wenyewe. Yaani ni vema tuweke vyote kwa pamoja. Mungu akusaidie, maana makosa wengi twafanya, unapata kwamba maana ukiangalia Jabesi alifika mahali, ukiangalia katika mstari wa 10 alisema, E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Si ati ubariki nyumba yangu, unibariki. Si ati ubariki ni vitu vya hapana, unibariki na kupanua mipaka yangu. Yaani anaomba akiambia Mungu vitu kumuhusu yeye. Ni wakati tuende mbele zake Mungu, wacha kubeat around the bush. Nawe pia mwambie kile ambacho anahitaji, maana Mungu hapa alijibu sawia na kila aliitishwa. Nawe pia usifike mahali, kijana ambaye unanisikiliza na kutizama, usifike mahali unaomba tu Mungu nataka mchumba, Mungu na mwambie Mungu kweli, nataka tuanzie kwa uchumba na tumalizie kwa ndoa. Kwa hivyo sitaki mchumba tukae naye miaka 20. Mungu nipe mke, Mungu nipe mme, Mungu nipe kazi, Mungu nipe promotion, Mungu nipe gari, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe, yani kile ambacho unahitaji. Hit head on, mwambie tu. Ni Mungu ambaye ndiye anajua, lakini kile ambacho utamuomba ndicho atakupa. Ukibita around the bush unasema oh, unajua Mungu kwenda Kisumu unajua, ama kwenda Mombasa unajua. Wacha na story mingi. Hit the nail on the head. Na Mungu ni mwaminifu, atajibu na kukupa kulingana na vile ambavyo umeomba. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nakwambia mpendwa msikilizaji, wacha tuwe watu wa kushukuru Mungu kwanza kwa vyote ambavyo ametupa, alafu tuombee wenye hivyo vitu, alafu tuombee nini hivyo vitu. Wacha tuende katika utaratibu huo, la sivyo kuna uwezekano ukaombea nyumba na yule ambaye ilikuwa aingie kwa nyumba akose kuingia. Maana unaweza ukaombea nyumba. Ni watu wangapi ambao wamejenga nyumba wakamaliza, lakini hawakuwaingia ndani ya hizo nyumba, wakaaga dunia. Kuna mmoja nilisikia alijenga nyumba hapa karibu tu na Nairobi, si mbali, kaunti jirani. Alijenga nyumba, alafu siku ilikuwa waingie sherehe, wakipanga, wakisafiri, wakija wakapata ajali, wakaaga dunia, hawakuingia hiyo nyumba. Nyumba safi, lakini hajakanyaga. Kwa hivyo ni vema tuombe vyote kwa pamoja, usisahau kimoja. Unaombea hiki, unasema vyote tuweke kwa pamoja, maana Mungu anajibu maombi ambayo tumeomba. Kwa hivyo ukiombea tu hiki uache hiki, Mungu atajibu. Unajua ni kama kwenda kotini. Ukienda kotini, Biblia inaongea kuhusu argue your case, tulijifunza majuzi. Lakini ukienda kwenye mtandao utaipata, tafuta kwenye YouTube pale, ukitafuta Victor Mandala Himizo utapata moja kwa moja. Naam. Tuliongea kuhusiana na arguing your case. Ukienda mbele zake Mungu, kuna wakati inabidi argue your case. Kwa hivyo hapa pia the way utaomba, judge ukienda kwake, hata kama alikuwa at the crime of scene, at the crime scene I mean, mambo yakifanyika, lakini kulingana na ushahidi ambao mtapeleka kotini, huo ndiye atafuata. Hatafuata kila aliona, hatafuata kila alisikia, lakini ushahidi ambao mmeleta. Wakati mwingine tumewalaumu, kumbe ni ushahidi ambao hatukupeleka. Kwa hiyo basi Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji, nawe pia Mungu anajibu maombi kulingana na kile ambacho umeomba. Amesema ombeni nanyi mtapewa, bisheni milango nanyi mtafunguliwa. Kwa hivyo omba, go to the point.
Wacha kupita around the bush. Ni baba yetu, ni Mungu baba yetu, muumba mbingu na nchi, anayejua mwisho kabla mwanzo. Wacha kuenda kona kona, but katika yote tuweke ombi hilo lote kwa ujumla, litakuwa vema. VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo. Mungu akutende wema. Shalom. Naam, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Mungu azidi kwa pamoja nawe mpendwa msikilizaji na mtazamaji pia. Na katika yote wacha tuweze kuomba kwa pamoja, hivyo itakuwa vema zaidi. Iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Unaweza taka kupiga simu, utume WhatsApp, utume SMS, WhatsApp call na kadhalika. Bila shaka ndio namba. Na vile vile pia sema kwamba ungependa kuwa baraka kwangu, unitie moyo pia, ni sawa, inaruhusiwa vile Mungu atakavyokuelekeza. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. VMM kipenda Victor Mado Mandala. Na nikumbushe hivi, kama ni mara yako ya kwanza kunitizama pale, make sure hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na vile vile pia click thumbs up, inamaanisha like, alafu click notification bell, kuna alama ya kengele hapo, just click hapo, inamaanisha kwamba utakuwa notified every other time tukienda live. Copy the link hapa juu, just highlight, copy the link and share. Alafu kando na hayo yote, weka comment yako hapa chini, sema amen kama niwe nazungumzia, ama comment nyingine yoyote, na Mungu akutende wema. Narudia tena, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa, nitakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na katika yote tusikumbuke tu vitu na kuombea hivyo vitu na kushukuru Mungu kwa hivyo vitu na kusahau mengine, bali tuweke yote matatu. Shukuru Mungu kwa kila ambacho amekupa, kiombea hicho kitu, of course vile ambavyo tunapenda kuviombea tukiweka wakfu. Alafu namba 3, ombea mwenye hicho kitu. Kwa hivyo basi ni vema tuweke hayo yote kwa pamoja, itakuwa complete, itakuwa vema sana. Kisahau upande mmoja, Na hapo ndio makosa, twakosea wengi sana, na ndiposa basi tutapata baraka yaja, lakini yaonekana kwamba ilikuja na majuto, ilikuja na mapigo, ilikuja mtu amebarikiwa hivi, lakini ndio huyo meenda amepata ajali, meenda mikosi imetokea, mpaka mkafikiria ni shetani ambaye kumbe hatukuweka ulinzi kivyote vile, hatukuweka ulinzi. Tumeombea pete, tumesahau pete imepotea. Ndoa ndio hiyo, wanavurugana, wanaachana, ndoa ikiwa changa tu, teething, hizo teething problems zimefanya watengane. Imefika mahali wamepata mtoto, amekuwa tatizo, pesa zote walikuwa nazo zimeishia pale, maana ni mgonjwa in and out of the hospital. Tuliombea kitu kimoja tukasahau kingine. Wakati mwingine of course ni vita vya shetani tu, ni vyema upate kujua hivyo. Kwa hivyo si kila wakati tunagojeka kila mara haukuomba kivyote, lakini ni vema tuombe yote kwa pamoja. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo. God bless you. Make sure you subscribe. Asubuhi ya leo baraka zaidi. Amen. Shalom and bye bye. See you.